Baharini, machozi yangu yanakwenda na.
Kulikoni Tiku? Mbona wangu wangu hivyo? Kama umefumaniwa?
Yaani ni bora ningefumaniwa kuliko ya hichi nilichokutana nacho.
Kitu gani tena Shemela?
Kwanza huyo mpuuzi yupo nyumbani.
Mpuuzi tena? Yaani mumeo kawa mpuuzi? Sawa, sio shida zangu. Ila sijamkuta kwake. Na ndio nimetoka sasa hivi.
Yaani nikimshika atanijua mimi nani. Yaani kwa hiyo mimi nikitoka, yeye ana kazi ya kutembea na wake za watu, si ndo maana yake? Haya, ningekufa leo mimi je?
Kimeumana. Haya, ungekufa kwa nini sasa?
Nimekutana na mtu kashika bastola anamtafuta Chande. Huyo jamaa alimfumania Chande na mke wake. Sasa kaona haitoshi, akaona bora amtoroshe mke wa watu. Akimshika, ujue tujiandae kuzika.
Da. Yaani hii ni vita maji maji. Enzi hizo za kina Kinjekitile Ngwale.
Sasa leo hatanijua mimi nani. Atanikuta mlangoni.
Angalia tu namna ya kusovu. Ana jamaa kashatimba.
Mama, unajua leo nimefarijika sana kuona umerudi katika hali yako ya kawaida. Sasa kilichobakia ni kuhakikisha tu dada anarudi nyumbani. Maana mtu kaishakosea, kakiri, basi hakuna budi zaidi ya kumsamehe tu.
Hamna shida mwanangu, nakuelewa. Na naamini alikuwa na haki ya kukaa mbali nasi kwa muda. Maana nilikuwa nina hasira sana. Kitendo alichokifanya kilinikasirisha mno. Ilikuwa ni aibu kwa familia. Ninachoshukuru, haya mambo yameishia hapa hapa kwetu, haya kutoka nje. Sijui hata sura yangu mimi ningeiweka wapi. Ila dada yako ana bahati sana. Mume aliyempata ana moyo. Ana moyo sana yule mkwe wangu. Shemeji yako ana moyo. Ana moyo wa ajabu kuliko maajabu saba ya dunia.
Sawa. Naelewa. Mama, sasa mimi naona uniache niende nyumbani ili niwahi kupika. Maana unajua shemeji siku hizi amekuwa ni mtu ambaye amepooza sana. Na ili tusipolitengenezea umakini mapema, linaweza likamletea overthinking, kitu ambacho kinaweza kutuletea shida.
Lazima. Lazima. Kwa sababu mimi mwenyewe ujasiri wa kumwangalia shemeji yako usoni sina. Ujasiri wa kumwangalia mkwe wangu hivi sina. Yaani mpaka wakati mwingine nahisi kama vile sijui kuwalea, kama sijawafundisha maadili. Lakini kumbe ni ujinga tu wa dada yako.
Mama, usijali. Kila kitu kimeshakuwa sawa na kinaendelea kuwa sawa na kitakuwa sawa zaidi. Acha mimi nikuache.
Haya, kamziwanda kangu wewe jamani wewe.
Mama, bye.
Haya mwanangu.
Mama.
Bye mwanangu.
Bye.
Nilijiandaa kwenda kumfanyia surprise mke wangu. Niliandaa kila kitu katika mwili wangu mpaka ufahamu wangu wa akili.
Lakini nilifika nyumbani sijamkuta mke wangu. Ameamua kuondoka. Nimebaki kuyatazama tu maua. Kila napolala nahisi chumba kimekuwa kikubwa, kitanda kimekuwa kikubwa. Sielewi kabisa. Lakini nachokiamini kitu kimoja kwamba kila kinachotokea katika maisha ya mwanadamu huwa kina sababu.
Najaribu kuvaa viatu vyako, naona kabisa vinitoshi, lakini pia najaribu kuyahisi maumivu unayoyapata, naona yananizidi. Nakosa njia ya kukusaidia katika hili, lakini pia sina uwezo kuhisi maumivu unayoyapata, lakini na uwezo wa kuhisi maumivu unayoyapitia. Kuna kitabu kimoja kimeandikwa na Profesa Dr. Msigwa, kinazungumzia kuhusu maumivu ya mapenzi, kinazungumzia kuhusu safari ya mapenzi, lakini kwa chini kuna neno moja limewekewa mabano.
Ni neno gani?
Shiva. Tunaishi katika hilo neno. Neno lenyewe moyo wa ajabu. Kitabu hichi kiliandikwa na mwandishi huyu, kinaelezea ni jinsi gani binadamu unaweza kupitia maumivu ya mapenzi. Ndio, kinaelezea ni jinsi gani mtu unaweza kupitia maumivu ya mapenzi na mtu unaweza ukafa bila kujijua, according to love. Labda kwa mfano, unaweza ukampenda mtu kutoka ndani ya moyo wako, alafu mtu asiweze kujua hiyo thamani ya kumpenda. Unajua, mbaya zaidi, mtu anakuja kukwambia kwamba eti ya kuwa serious na wewe. Anakwambia mwanamke sio yeye toka duniani, anakwambia tafuta mwanamke mwingine. Can you imagine? Alafu mbaya zaidi, eti kosa ulomfanyia ni kumjali sana, kumpenda sana. Sasa yani unajiuliza, mwanamke kama huyu unamweka katika kundi gani? Ni jini au shetani? Yaani tofauti kabisa, tofauti na ulivyomfikiria kwamba labda anaweza akawa na akili ya mahusiano, anajua thamani ya kupenda na kupendwa, lakini kumbe kuna wanawake ambao wamezoea kujazwa mimba na kuachwa, wamezoea kujazwa mimba na kuachwa kilea wenyewe, ndio maisha yao siku zote, kwa sababu ya kukosa maarifa na ufahamu. Wanawake kama wao wamezoea kutumika kwa pesa tu kabisa, yaani umpe pesa swala likwishe.
Kabisa. Alafu mwisho wa siku anajifanya kuwa mwema. Kipo kitu kama hicho kabisa. Shit.
Umeongea kwa hisia kali sana. Inaonekana umepitia mengi katika safari yako ya mahusiano.
Ndio, nimepitia mengi sana katika safari yangu ya mapenzi. Mengi nimeyapitia katika safari yangu ya mahusiano. Yaani kiukweli sijawahi kubembeleza mwanamke kiasi hichi, kumnyenyekea mwanamke kiasi hichi, hata kumpenda sijawahi. Of course. Lakini pia Shiva rafiki yangu, mimi nimefanya tafiti kwa muda mrefu sana. Wanawake wale ambao wanahisi kuwa wana uwezo kujitafutia pesa wenyewe, huwaga hawajali, hawamjali mtu mwenye mapenzi ya kweli. Mbaya zaidi uwe hauna pesa. Alafu mbaya zaidi wanasahau wale ambao sasa hivi wanazo, pia nao walianza kutokuwa nazo.
Ndugu yangu, naomba nikapumzike. Ila siku nikimkamata yule kijana, sijui nitamzikia wapi. Hata maiti yake haitaonekana kwa maumivu haya ninayopitia.
Basi tungepata kahawa.
Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo.
Machoni pangu naona giza wakati usiku bado haujaingia. Ningetamani niwe nimetoka usingizini, yani nimeshtuka, alafu haya yote yanayotokea iwe ni ndoto, lakini ndo sina uwezo huo.
Da, sina la ziada rafiki yangu zaidi ya kukupa pole, maana Waswahili wanasema mtu hujifunza kutokana na makosa, na mimi nimejifunza kupitia wewe, na kwa kipindi hiki nimeamua kabisa niachane na habari ya kutembea na wanaume za watu. Sije kaja kanitokea puani bure, kutokana na kwamba mfano mzuri ninao hapa hapa kwako, isipokuwa tu uhusika ni tofauti kati yangu mimi na wewe. Na nafikiri cha kufanya ni kuhakikisha wewe unarudisha kila kitu kinakuwa kama mwanzo. Ni hivyo tu.
Kama ningeambiwa kuna kitu nichague kiondoke kwenye maisha yako, ningechagua mapenzi. Maana mimi sijui mapenzi ni nini na yaliletwa na nani, kwa sababu unaweza umpende mtu hata umjui, umekutana naye tu, lakini akakuumiza ukaishia kulia. Mapenzi hayachagui, haijalishi wewe ni tajiri ama maskini, yatakuumiza tu. Mapenzi hayaangalii wewe ni mzuri ama ni mbaya, yatakuumiza tu. Haya mapenzi hayaangalii kabisa. Hata uwe mzuri kama malaika, bado utaumia. Uwe na pesa, hauna pesa, mapenzi yatakuumiza. Wanasema ukiwa na pesa inapunguza maumivu ya mapenzi, lakini sio kweli, kwa sababu pesa yako inaweza kutumika kumfurahisha mtu mwingine anayependwa. Mimi sijawahi kujua mapenzi ni nini.
Na usitake kuyajua wala usiyafuatilie sana, maana utaishia kuumia tu. Cha msingi ni kuangalia jinsi yanavyoenda, ndio yaende hivyo hivyo. Mwisho wa siku tunasubiria kufa tu. Haya bwana, ngoja mimi nikakupikie kwanza, nikaandae msosi tule.
Ila ninachoshukuru
umepunguza kulialia, maana hapa pangu palikuwa kama kliniki.
Ushaanza maneno yako. Hebu nenda kanipikie mimi ile sasa. Angalau.
Moyo ajabu, mie samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji. Unipende kwa nini? Nimeinvest, umekula mtaji. Sawa, siwezi sema ya kwako, maana huwa yangu siri.
Tifu,
Tukiacha watoto kuna moja nafikiri inaniuma sana, yanachoma.
umerudi mpenzi wangu. Vipi? Mbona umenuna? Kuna nini?
Unatafutwa na bastola kwa kutembea na mke wa mtu. Mwenyewe anakutafuta, umemtorosha mke wake.
Wewe umejuaje?
Moyo ajabu, moyo, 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 moyo. Mwenzangu ulipanga mazito, mazito, kumbe ule